المسجد الحرام بمكة إلى المسجد الأقصى بفلسطين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي عرج به إلى سدرة المنتهى في أعلى العليين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمدا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين، وصلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، نحن الآن في أواخر شهر رجب، في آخر الجمعة من شهر رجب، في اليوم 27 خلت من شهر رجب، وهو يذكرنا برحلتين عظيمتين لسيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. الرحلة الأولى أرضية من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى، والرحلة الثانية من المسجد الأقصى إلى ما بعد سدرة المنتهى، حيث لا يعلم مدى ذلك إلا الله سبحانه وتعالى، خالق الخلق ومبدع الكائنات. أتى الأمين جبريل عليه الصلاة والسلام لسيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم وقال له: يا رسول الله، إنك مدعو الليلة لزيارة السماء. الذي دعا هو الله، والذي دعي هو رسول الله، والذي بلغ الدعوة هو أمين الوحي جبريل عليه الصلاة والسلام. إنها ليلة صفت سماؤها ورق ماؤها وطاب هواؤها وغرد الطير بتسبيح ربه، سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu katika iman, katika dakika hizi chache, ikiwa tupo katika juma la mwisho katika mwezi mtukufu wa Rajab, masiku haya ya mwisho wa mwezi mtukufu wa Rajab, kama ulama tarikhi wanavyosema, ni lazima tukumbuke, ama masiku haya yanatukumbusha safari mbili za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Safari ya kwanza ni ya ardhini na safari ya pili ni ya mbinguni. Safari ya ardhini ni kutoka Al-Masjid Al-Haram mpaka Al-Masjid Al-Aqsa, Bait Al-Maqdis. Na insha Allahu Taala, kwa sababu dakika hizi ni chache, tutazungumzia hii safari ya ardhini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtukuza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kupitia mambo ambayo kwamba ni mazito na magumu ambayo kwamba akasubiri ndani yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, ilifikia wakati baada ya kwamba ameifanya da'wa kwa uwazi, masahaba zake wakawa wanapigwa, wanatukanwa, lakini baada ya kwamba ami yake Abu Talib amefariki na mke wake As-Sayyida Khadija amefariki, ikawa mwaka kama huu unaitwa Amul Huzni, mwaka wa huzuni, kwa sababu ami yake Abu Talib alikuwa ni ngao yake nje akimtetea katika mji wa Makka, na mke wake Khadija alikuwa ni mtu mwenye kumpumbaza na kumpoza yale machungu ambayo kwamba akiyapata nje. Walipofariki watu wawili kama hawa, Mtume akawa hana tena watu wa kumtetea. Akatoka katika mji wa Makka akaenda Taif kuitafuta nusra. Anafika nusra, anafika katika Taif, katika kabila la Bani Thaqif, akapigwa mawe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anamshtakia Mola wake, anamwambia Allahumma inni ashku ilaik dha'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani ala nnas. Akaisoma dua hii, malaika wa jabali akashuka anamwambia, ya Rasulullah, mimi ni malaika muwakkalun, ni mwenye kuwakilisha katika majabali, niambie niwafinyange hawa ama niwatabikishe hawa na majabali haya mawili. Mtume anasema la, Allahumma hdi qaumin fa innahum la ya'lamun, ya Rabbi waongoze kaumu wangu kwa sababu wao hawajui wanachokifanya. Sasa baada ya hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa na huzuni kubwa. Mwenyezi Mungu akaona kwamba ikiwa ardhi watu ardhini wamemkataa, basi watu wa mbinguni wanamtamani. Akamchukua katika safari ya kutoka Makka mpaka Baitul Maqdis, kisha akamchukua Baitul Maqdis mpaka ila ma ba'da Sidratil Muntaha. Ikhwani fillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema subhana alladhi asra bi'abdihi layla. Subhana, kilma cha subhana hii inaitwa masdar, ambayo kwamba inamaanisha kwamba tanazzaha Allah subhanahu wa ta'ala wa ta'azzama liqudratihi ila ala ma la yaqdiru ahadun siwa. Mwenyezi Mungu amejitakasa na kila upungufu na kila makosa na kila kushindwa, kwamba Mwenyezi Mungu hashindwi na chochote. Kwa hiyo usimtie fikra kwamba Mwenyezi Mungu kuna kitu labda hakiwezi. La, subhana. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema likulli a'jibatin subhana, kila jambo la ajabu Mwenyezi Mungu anaitumia subhana. Sasa Mwenyezi Mungu akasema subhana, ambayo kwamba hapa imekuja ni mafuulun mutlaq, usabbihu subhana, na msabiha Allah subhanahu wa ta'ala, kumsabihi kwamba yeye hana upungufu, hana maovu, hana ubaya, hashindi na chochote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema alladhi, yule ambaye kwamba asra bi'abdihi layla, sayyara 'abdahu Muhammadan jasadan wa ruhan yaqdatan bijuz'in min al-layli min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa. Amemchukua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa roho yake, akiwa yeye yupo macho, akiwa na kiwiliwili chake, akamchukua kutoka Baitul Haram akampeleka katika Baitul Maqdis. Tena akasema laila. Al-Isra, ili neno al-Isra maana yake ni ibaratun an sayri laylan. Isra maana yake ni mtu anaposafiri usiku, ndio tunasema kwamba asra amesafiri usiku, ama sara amesafiri usiku. Anaposafiri mchana unatumia kilima chingine, unasema rahala, amesafiri. Lakini ikiwa safari ile ni ya usiku peke yake, utasema saraitu min Nairobi ila Mombasa, nimesafiri usiku kutoka Nairobi mpaka Mombasa. Ikiwa ni mchana unaweza ukasema kwamba rahaltu min Nairobi ila Mombasa. Sasa Mwenyezi Mungu ametumia kilima cha Isra, kisha mbele yake akasema lailan, akarudia tena lailan, usiku. Sasa hii lailan imeletwa kwamba ni kuonesha hapa, imeletwa kwa tanwin lailan bijuz'in min al-layl litaqlil, kwa kipande kidogo katika usiku, si usiku mzima. Hiyo safari haiko usiku mzima, bijuz'in min al-layl. Na hiki kitendo hapa aliyopeleka hii safari ni Allah subhanahu wa ta'ala, sio Mtume Muhammad kwamba amejipeleka. Kwa hiyo in kana al-fi'lu wa ma dama al-fi'lu lillahi subhanahu wa ta'ala fala takhda'uhu limaqayis az-zaman, ikiwa kitendo cha Allah usikiingishe katika vipimo vya muda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemchukua mtume wake kutoka Baitul Maqdis, kutoka Makka mpaka Palestine kwa uwezo wake, si kwamba mtume ameenda mwenyewe. Yaani si ajabu ukisema kwamba huyu mtoto ana miezi 6 lakini ameupanda mlima wa Kilimanjaro, itakuwa ni maajabu ikiwa mtoto ameupanda mwenyewe. Lakini ukisema kwamba mtoto amepandishwa na mama yake mlima Kilimanjaro, kuna maajabu hapo, kwa sababu mama ana uwezo wa kupanda, kwa hiyo kumpandisha mtoto wake si ajabu. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ni basharun, kusafiri mwenyewe peke yake kutoka Baitul Maqdis mpaka kutoka Baitul Haram mpaka Baitul Maqdis, uwezo huo hana wa kusafiri kwa muda mchache aliosafiri, kwa Sababu riwaya zinasema kwamba Mtume alisafiri safari yake yote ya Isra na Mi'raj, akarudi hali ya kuwa godoro lake halijapoa ule moto. Hii ndio ni ajabu ya Allah, na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema subhana, akatanguliza kilima cha subhana. Sio kwamba limewekwa ili neno tu, imetangulizwa neno subhana. Ukienda katika Google Map ukiangalia masafa, distance kutoka Makka Baitul Haram mpaka Baitul Maqdis Palestine, utaona kwamba wanakwambia ni kilomita 1235. Lakini Al-Qur'anul Karim kwa kuwa ni mu'jizatun khalidatun, ni muujiza ambao kwamba ni wenye kuendelea, ushazungumza Qur'an. Al-Qur'anul Karim imekitaja kilma Al-Masjidil Haram, imetajwa katika sura tano, na sura tano kama hizi ukihesabu katika kila ile nambari ya aya ukiplus utapata kwamba umepata 1235. Suratul Baqara aya 144, aya 149, aya 150, aya 191, aya 196, aya 217. Suratul Maida aya ya 7, aya ya 2, aya ya 2 na aya 97. Suratul Anfal aya 34. Suratul Tauba aya ya 7, aya 19, aya 24, 28 na Suratul Isra aya ya kwanza. Ziplus hizi idadi kisha utapata na 1235. Kwa kuwa Al-Qur'anul Karim ni mu'jizatun khalida, ni muujiza wenye kukaa milele. Ndio Mwenyezi Mungu anasema nini? Subhana, exalted, the glory, the holy is he who took his bondman Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam from the sacred mosque to the farthest mosque in Jerusalem. Innahu huwa as-sami'ul basir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndio as-sami', ni mwenye kusikia mno. Fala yakhfa alayhi masmu'un, kitu chochote chenye kusikia Mwenyezi Mungu kwake yeye hakiwezi kufichika kwake yeye. Albasiru fala yakhfa alayhi mubsaru, yeye ndiye mwenye kuona, hakifichiki chochote chenye kuonekanwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa huyu Allah akamchukua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka Al-Masjid Al-Haram katika mji wa Makka akampeleka Palestine katika Baitul Maqdis. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakitumia kilima cha abd, alladhi asra abdahu bi'abdihi, alladhi asra bi'abdihi. Kilima cha abd hii ni sifa, sio jina la mtu. Ni sifa, sio jina la mtu. Lakini Mwenyezi Mungu sifa kama hii hakutaja jina lake huyu mtu mwenye kusifiwa kwa abd. Ukiangalia manabii wengine, Mwenyezi Mungu anapotaja na anapowasifu kwa sifa kama hii, Mwenyezi Mungu anawataja majina. Wadhkur ibadana Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub ulil aidi wal absar. Hapa ametajwa Nabii Ibrahim, ametajwa Nabii Yaqub na Nabii Ishaq. Wadhkur abdana Ayyuba idh nada rabbahu anni massani ash-shaytanu binusbin wa adhab. Ametajwa Nabii nani? Nabii Ayub. Dhikru rahmati abdahu Zakaria. Ametaja Nabii nani? Nabii Zakaria. Kwa hiyo kila mtume akitajwa anatajwa kilima cha abd, anatajwa na jina lake. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomtaja mtume na kilima cha abd, hamtaji jina lake, anaacha tu abd, kwa sababu yeye haqqal ubudiyya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameipatia haki ule kufanya ibada na ubudiyya. Ndio Mwenyezi Mungu anasema fa auha ila abdihi ma auha. Anasema nini? Asra bi abdihi laylan. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na safari yake hii hakuwa yeye, hatuwezi kusema kwamba amekuwa ni Mungu, la, bado ni abd. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika safari ya Isra na Mi'raj anatufundisha tauhid ambayo kwamba ni kali mno. Kwa hiyo anatuambia kwamba pamoja na kwamba huyu ametoka Makka mpaka Baitul Maqdis, akatoka hapa akaenda mbinguni, lakini bado yeye ni nani? Ni abd. Hajakuwa ni mtoto wa Mungu wala hajakuwa kwamba ni Mungu, bado ni nani? Ni abd. Safari kama hii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ahadith nyingi anaisimulia riwayati zilizokuja.
Kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa amelala katika nyumba yake. Riwaya nyingine alikuwa katika Hijri Ismail, yuko baina ya Sayyiduna Hamza ibn Abd al-Muttalib na Jaafar ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu. Alipokuwa baina ya hawa, mara Jibril alayhi salatu wasalam amemshukia. Jibril alipomshukia akiwa na Mikail na Israfil, akamchukua Mtume akaenda akampasua kuanzia katika kilinda koo mpaka tumboni. Kisha akamwamrisha Mikail, lete maji ya Zamzam. Akapasuliwa, akasafishwa, akaondolewa hadhi shaitani. Yani sisi wanadamu kila mmoja ana sehemu ambayo kwamba shaitani anaitumia nafasi kama hiyo kutughilibu sisi ama kutusaulisha kuhusu utaji wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikaondoshwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kusafishwa akajazwa ndani yake ilman wa hikmatan wa islam, akajazwa ilmu, hikma na Uislamu. Kisha akaletwa mnyama ambaye kwamba anaitwa Al-Buraq. Al-Buraq hiki ni kilima kimetokamana na al-barq, ile lightning, yani ule upesi, yani namna mnyama kama huyu anavyosafiri ama anavyokimbia, basi ni kama ile umeme unavyowaka. Mnyama kama huyu wanasema kwamba hayawanun abyadun tawilun fawqa alhimari duna albaghli, alikuwa ni mnyama aliokuwa mrefu juu ya punda, lakini yupo chini ya mbagaa. Mbagaa ni mnyama ambaye kwamba ni farasi kumwingilia punda ama punda kumwingilia farasi, kinachozalikana anaitwa albaghlu ama mbagaa kwa Kiswahili. Sasa mnyama kama huyu alburaq, yadau tarfahu, yadau hafirahu inda muntaha tarfihi, anaweka kwato yake inapokomea jicho lake, yani pale anapoona ndo anaweka kwato yake. Sasa mnyama kama huyu alipotaka kupanda na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakataa. Jibril anamwambia, ala tastahi ya Buraq ma rakibaka basharun akramu minhu, hajawahi kukupanda mwanadamu yoyote ambaye kwamba ni mtukufu kushinda huyu ambaye kwamba anataka kupanda sasa hivi. Buraq safari ikaanza, Mtume akampanda kwa haraka haraka. Stage ya kwanza alishukia katika ardhi ambayo kwamba dhatu nakhli, yenye mitende. Jibril anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inzil fasalli, teremka hapa uswali. Mtume akateremka akaswali. Anamuuliza Jibril, atadri aina sallaita, unajua ni wapi uliposwali e Muhammad? Mtume anasema wallahi la adri, sijui ni wapi. Akaambiwa hapa ni Taiba, hapa ni Taiba wa ilaiha muhajir, na hapa ndio utakapoguria ni mji wa Madina. Akapanda Buraq, wanasafiri tena. Jibril anamwambia inzil fasalli, teremka uswali. Anashuka, anamuuliza baada ya kuswali, unajua ni wapi uliposwali? Mtume anasema sijui. Jibril anamwambia uliposwali hapa ni Madian, ni sehemu ambayo kwamba Nabii Musa alipumzika baada ya kukimbia katika mji wa Misri, baada ya kuwasaidia wale wanawake binti wa Nabii Shuaib. Akaanza safari tena, akatoka Madian, anafika sehemu anaambiwa inzil fasalli, teremka hapa uswali. Baada ya swala anaulizwa atadri aina sallaita, unajua uliposwali ni wapi? Mtume anasema la adri, sijui mimi. Jibril anamwambia sallaita bi baiti lahmi, umeswali usallaita bi turi Saina, umeswali turi Saina, haithu kallama Allah Musa, sehemu ambapo kwamba Nabii Musa alizungumzisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia Nabii Musa, alipouona moto akaujulia ule moto, anaambia watu wake, inni anastu nara la'alli atikum minha biqabasin au ajidu 'ala an-nari huda falamma ataha nudiya ya Musa inni ana Allah inni ana rabbuka fakhla'na 'alayka innaka bilwadi almuqaddas tuwa. Akateremka sehemu kama hiyo. Safari kaanza tena. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema fa ataitu kusura sham fabadat liya kusuru sham, yakanidhihirikia mimi makasri ya Sham. Jibril anamwambia inzil fasalli, teremka uswali. Aliposhuka akaswali Mtume, baada ya kuswali anaulizwa na Jibril, atajiri aina sallaita, unajua ni wapi uliposwali? Mtume anasema la adri, sijui. Akaambiwa hapa ni Baitul Lahm, Hapa ndiyo sehemu ambapo kwamba alizaliwa Nabiullahi Musa, Nabiullahi Isa alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo Mtume safari yake ilipoanza, alipotoka, ametoka ndani ya msikiti akaenda sehemu akaswali sehemu yenye mitende ambayo kwamba ni Taiba, akashukia sehemu nyingine akaswali ambayo kwamba ni Madian, akashukia sehemu nyingine ambayo kwamba ni Turi Saina akaswali, akashukia sehemu nyingine ambayo kwamba ni Baitul Lahmi akaswali. Kwa hiyo amaswali sehemu mara nne. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoanza safari, mara akamuona ifritun min aljinn. Ifritu ambao huyu ni sheitani ambapo kwamba ni daraja ya juu, kwa sababu mashaitani pia wana daraja zao. Sasa katika wale wenye kusumbua ni maifrit. Bishu'latin, akamuona yuko na kinga cha moto, yani mti ambao kwamba unawaka moto. Huyu ifrit akawa anamfukuza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jibril anamwambia, ala uallimuka ad-du'a au al-kalimat idha qultahu, sikufundishi wewe maneno, ukiyasema haya maneno huyu utamwangusha na hiki kinga cha moto kitazimika. Mtume akasema bala, nifundishe ya Jibril. Akamwambia sema a'udhu biwajhi llahi alkarim wa bikalimatihi tamat allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun min sharri ma khalaq wa min sharri tawariqi al-layl wa tawariqi an-nahar illa tariqan yatruku bil-layl yatruku bi khair ya Rahman. Akamfundisha dua kama hii Mtume Muhammad sallallahu alaihi, baada ya kuisoma huyu sheitani akaanguka na kile ule moto ukazimika. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika safari kama hii kuna mambo ambayo kwamba alionyeshwa na Mtume na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu aya imesema linuriyahu min ayatina, ili tupate kumuonesha yeye baadhi ya alama zetu na miujiza yetu. Sasa Mtume kuna mambo aliyaona ni bishara kwa ummati Muhammad, kuna mambo aliyaona ni alama za adhabu kwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bishara ya kwanza alipoiona, famarra biqaumin yazra'una wa yahsuduna fi yawmin wa laylatin sawiya, aliwapitia watu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa watu wanalima, baada ya kulima wanavuna siku hiyo hiyo. Kullama hasadu ada kama kana, na kila wanapovuna yale mavuno yanarudi tena kama yalivyokuwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam likamshangaza hili. Hakuna watu ambao kwamba wanaweza kulima siku hiyo wakavuna siku hiyo na yale mazao yakarudi tena baada ya kuvunwa. Mtume akauliza, man haulai ya Jibril, ni kina nani hawa ya Jibril? Jibril anaambia haulai almujahiduna fi sabilillah, hawa ni wenye kupigana jihadi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume baada ya kutoka hapo anaona watu fawajada raihatan, akaipata harufu mzuri, tayyibatan, harufu iliyokuwa mzuri. Harufu kama hii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikamshangaza, anasikia harufu tu mzuri. Jibril akamwambia hiyo harufu raihatu mashita binti Firaun, hiyo ni harufu ya yule binti mwenye kumchana mtoto wa binti ya Firaun. Kuna mwanamke ambaye kwamba kazi yake ilikuwa ni kumchana binti ya Firaun, ndiyo harufu yake. Kwa sababu gani? Kisa chake ni gani? Huyu binti siku moja alikuwa akimchana huyu binti wa Firaun, mara lile chanuo likaanguka chini. Baada ya kuanguka chini, alipolichukua akasema bismillahi ta'isa Firaun, na alichukua ili chanuo kwa bismillah, ameangamia Firaun. Mtoto wa Firaun anamuuliza yule mwanamke, awalaki rabbu ghairu abi, je, wewe una mola sio kwa baba yangu? Yule binti anasema naam, ndiye ninaye mola, rabbi, mola wangu, wa rabbu abika, na ni mola wa baba yako pia huyo mola wangu. Sasa yule binti akashangaa akasema, afala ukhbiru abi, kwani nisipatie habari hizi baba yangu? Akamwambia mpatie habari hizo. Firaun alipoambia kwambia wewe lazima urudi katika dini yetu, yule binti akasema siwezi rudi, Rabbi Allah, mola wangu ni Allah. Basi Firaun akasema nitakuwa. Sasa huyu mwanamke alikuwa na watoto wawili na mume wake. Firaun akachukua msufuria mkubwa ule kupika chakula cha watu wengi. Ule sufuria ikajazwa mafuta ya kupikia, kisha wakaambiwa waingie wenyewe ndani ya sufuria kama hiyo, ama kama hawataki warudi katika mila.
Ya Firaun. Yule mwanamke bwana wake aliingia ndani ya sufuria, akaingia mtoto wake mkubwa, akawa amebakia mtoto wake mdogo amembeba. Akawa yule mama ni muoga kuingia kwamba huyu mtoto anaingia katika adhabu ambayo kwamba hajui kunaendelea nini. Huyu mtoto hapa alizungumza akasema, ya ummi, e mama wangu, la tataqaasi, wewe usichelewe kulifanya hili jambo, innaki ala alhaqi, hakika yako wewe uko katika haki, ingia kai, ingia ndani ya sufuria kama hiyo. Mama kuyasikia maneno kama haya, basi pale pale akaingia. Ndio katika taarikhi ya Kiislamu kuna watoto wanne walizungumza katika utoto wao aliyakuwa akinyonya. Nabiullah Isa alayhi salatu wassalam aliposema, qala inni abdullah atani alkitaba waja'alani nabiyya. Kuna yule shahid wa Yusuf wa shahid wa Nabiullah Yusuf aliposingiziwa kwamba amefanya tendo baya na mke wa mfalme, kuna shahidi alishuhudia. Wa shahida shahidu min ahliha, na kuna shahid Jurayj, kuna mmoja katika auliya illah naye pia alishuhudiwa na huyu mtoto katika kisa kama hiki. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kumaliza kuipata harufu hii nzuri, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaona watu kama hao wako uchi, isipokuwa tupu zao za mbele na nyuma ndio kuna vitu vimeziba, na watu wakawa wanainama kama wanavyoinama wanyama, wanatembelea mikono na miguu, wakawa wanakula miba na nyasi, vitu vibaya vibaya. Mtume akashangaa sana, akaambia hawa ni watu ambao kwamba hawatoi zaka. Kwa hiyo kwanza imeanza bishara, imekuja kwa nini? Ambayo kwamba bishara imekuja ya kwanza almujahiduna, kisha ikaja bishara ya pili kwa watu ambao kwamba walijitolea katika tauhid. Kisha inapokuja jambo la adhabu, tunaonyeshwa kwamba kuna watu ambao kwamba la yuaduna zakata, hawatoi zaka. Angalia hali yao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, famarra biqaumin turbahu ru'usuhum kullama rubikhat adat kama kana qawiya. Mtume akawajilia watu wanapondwa vichwa vyao, vile vichwa vikisagika vinarudi tena kama vilivyokuwa, kisha tena vinapondwa. La yuftaru anhum, hawapumzishi. Yani kinapondwa kichwa kinakuwa unga, baada ya kuwa unga kinarudi tena vile vile kizima, kisha kinaendelea kupondwa. Mtume akauliza, man haulai, ni kina nani hawa? Jibril anamwambia haulai tatathaqalu ru'usuhum ani sala, hawa ni watu ambao kwamba vichwa vyao ni vizito katika kusali. Yani yeye anaweza swali Ijumaa tusimuone tena mpaka Ijumaa nyingine, ama alfajiri kila siku inampita yeye, ni dhuhuri mpaka maghrib, ishai pia anaiacha. Yani watu kama hawa basi jamaa hawazitaki, hali yao ndio kama hii. Mtume alionyeshwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada kwamba ni taalluq kuangalia mafungamano ya mja na Allah subhanahu wa ta'ala na mafungano ya mja na waja wengine. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna mafungamano ya famili, wewe na mke wako. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam famarra biqaumin ladayhim lahmun nadijun wa ni'un, aliwapitia watu mbele yao kuna nyama ambayo kwamba ni nzuri, iliyokaangwa vizuri, inanukia vizuri, ina mafuta mafuta. Kisha pembeni kuna nyama ambayo kwamba ni mbaya, inatoa harufu mbaya, iko na wadudu. Fayad'una an-nabij, lakini ajabu wale watu wakawa wanaiacha nyama nzuri, wayakuluna nia, na wana ile ile nyama iliyokuwa mbaya, wanakula ile nyama iliyokuwa mbaya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akauliza, mbona hawa wanaacha nyama nzuri wanakula nyama mbaya? Ni kina nani hawa? Jibril anamwambia haulai azwaju min ummatika albaghaya, hawa ni watu ambao kwamba wameoa wako na mabibi zao katika ummati wako kwa mbaya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam famarra bijuhrin, akalipitia tundu dogo, yakhruju minhu athawr, tundu dogo kama hili kuna ng'ombe mkubwa anatoka. Yani kitundu ni kidogo, lakini ng'ombe anatoka ndani ya kitundu kama hicho. Fayuridu an yaud, yule ng'ombe akataka kurudi ndani ya lile tundu, hawezi kurudi. Hawa ni kina nani?
Ni mfano wa ummati wako, mtu atazungumza neno kama lile atatamani kwamba hajalizungumza. Yani neno ataliona ni dogo, lakini lile neno litaharibu umma, litasababisha watu wakosane, litasababisha mke na mume waachane, litasababisha labda watu wapigane, family zitengane kwa sababu ya neno kama lile alilolisema. Na akasema huu ni mfano wa watu ambao kwamba ni khutabaul fitna, yatakuwa mazungumzo yao katika media, katika nyumba za Allah ni kuhutubia watu fitna, watu kutengana na watu kuharibikiana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam famarra biqaumin, akawapitia watu kama hawa wanao maqaridun hadidiya, wana makasi ya chuma. Makasi kama haya wanakata ndimi zao na midomo yao. Akasema hawa ni khutabaul fitna katika umati wao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kwenda kidogo, mara anampata mwanamke ambaye kwamba ni mzuri wa ajabu. Mwanamke kama huyu amejipamba katika kila aina ya pambo na yupo maungo wazi, yani akawa anaona. Yule mwanamke akamwambia, ya Muhammad halumma, e Muhammad njoo. Mtume Muhammad akumjibu, akaenda. Jibril anamwambia, hii ndio dunia. Lau ungeangalia ungemjibu yule mwanamke, basi umati wako wote ungeifuata dunia na wakaacha dini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa anaenda, mara anasikia mtu anasikia sauti inamuita, ya Muhammad, e Muhammad, angalia huko. Mtume hakuangalia, akamwambia huyo ni mlinganizi wa Kiyahudi. Lau ungemjibu basi umati wako wote ungekuwa Mayahudi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaenda, anasikia sauti tena, anauliza ni nani huyo? Mtume hakumjibu, anaambiwa huyo ni mlinganizi wa Kinasara. Lau ungemjibu basi umati wako wote ungekuwa Manasara. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaenda, mara anamuona kizee kando kando ya njia. Famarra bi shaykhin mutanahin an tariq, yuko kando kando ya njia. Alipomuita Jibril akamwambia, bal sir ya Muhammad, ya Muhammad, nenda usimwangalie kabisa. Jibril anamwambia, lau ungemjibu yule basi umati wako wote wangeikataa dini ya Uislamu. Ni nani yule? Ni Iblis alayhi laana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara njiani anamkuta kikongwe fanian, yani yeye mwenyewe famarra biajuzatin, kikongwe faniatin, aliyotoweka. Mtu ukiambiwa ni kikongwe, wewe mwenyewe fikra yako tayari huwa inakuja, huyo hawezi atakutendea vizuri. Kisha sifa yake faniatin, hayumo duniani, hayumo akhira. Yani duniani hayumo, akhira anatafutwa. Yani wale malaika wa adhabu labda hawamuoni akhira, na huku duniani unaona kama hayupo. Sasa kikongwe kama huyu akamuita Mtume Muhammad, Mtume hakuitikia. Jibril anamwambia, hadha ma baqiya min umri dunya, hii ndiyo iliyobakia katika umri wa dunia. Yani ukikongwe unapomuona wewe unahisi atakufa lini wewe ukimwangalia. Kuna watu ni wamezeeka, ukimwona unasema huyu kama si kesho ni kesho kutwa. Sasa namna hivyo Jibril anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huu ndio uliobakia katika umri wa dunia. Sasa fikiria, kutoka hii safari ya Isra na Miraj ilikuwa kabla sanatin bihijra, kabla ya mwaka mmoja kugura Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tuambiwa umri wa dunia ulibakia namna hiyo. Sasa tuangalie sisi tunaishi sehemu gani katika umri wa dunia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwisho safari yake ikakomea katika Baitul Maqdis. Jibril alayhi salatu wasalam akaadhini. Alipoadhini akakimu swala, watu wanaangalia ni nani ataongoza swala kama hii. Jibril akamshika mkono Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, salli binnas, waswalishe watu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaswalisha. Salla waraaka minhum kullu dhi khatari waman yafuz bihabibillahi ya'tamir. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawasalisha manabii wote, manabii wote na mursalina wote na malaika akawaswalisha. Ni ishara kwamba yeye ni khairu khalqillahi kullihim. Kwa hiyo hii ni mukhtasar wa safari hii ya kutoka Baitul Maqdis mpaka Baitul Masjid al-Haram ila Baitul Maqdis.
Baada ya hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila nabii akasifu sifa zake, neema alizopatiwa na Mola wake. Mtume kisha akasifu sifa zake. Ibrahim alayhi salatu wasallam akamwambia, walihadha fadalakum Muhammad, na kwa hili Muhammad amewashinda. Baada ya kusifu, tukimalizia, Mtume akapatwa na kiu cha ajabu, hajawahi kupatwa maishani mwake. Jibril akamletea vyombo vitatu achague. Kuna chombo ambacho kwamba ndani yake kuna maji, na chombo chingine kuna labanun, maziwa, na chombo chingine kuna khamrun, kuna shizi ama kuna pombe. Hii pombe si ya duniani, ni pombe ya Aljannatul Firdaus. Mtume akaambiwa achague ni kinywaji gani anataka katika maji au maziwa au pombe. Mtume fakhtara labana, akachagua maziwa. Mtume alipochagua maziwa, alipokunywa, Jibril anamwambia ikhtarta alfitra, umechagua umbo. Yani mtoto anapozaliwa huwezi kumpa maji wala huwezi kumpatia pombe, hata kama wewe mama ni mlevi ama baba ni mlevi, kitu unachompatia ni nini? Ni maziwa. Ndio umbo hilo la mwanadamu. Sema lau ungechagua maji, basi umati wako wote ungegharikika, ungekufa maji. Yani maana yake usingefuata amri za Allah. Wala ukhtarta alkhamra, na lau ungechagua shizi ama ili pombe, basi pia umati wako wote ungekuwa ni wenye kuwa mafasiki. Yani kila mmoja yeye biashara yake ni dunia tu, hafikirii akhera. Kwa hiyo baada ya hapa fautia bil mi'raj, ndio mtume akaletiwa ngazi ya kupanda katika mbingu. Inshallah juma ijayo, ikiwa tutakuwa na umri, Mwenyezi Mungu atuwafikie, tutaendelea na kisa kama hiki ambacho kwamba ndani yake kuna ilmu kubwa na mazingatio makubwa. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kufahamu, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa assalamu alaykum.